At that age also, children develop acceptable social behavior. At the same time, the child acquires basic skills for learning complex skills later in life. Nilipoona watoto wakiingia na mita kwa kichwa, karibu nitokwe na machozi. Ni kama kwenda nchi ya mbali, alafu anze kusikia national anthem ya Kenya ikichezwa huko. Ukiwaangalia watoto polepole, muziki inapoporomoshwa na wanakuja taratibu, I was like a man trying to let the tears go back. That is exactly how I felt. This age is important for acquiring basic morals upon which the differentiation of right and wrong is based. Ukitaka mtoto ajue hii ni kweli, hii ni mbaya, hii ni haki, hii si haki, ni age hii. That is the age. After that, ni kama mti uliokuwa na kukomaa. Hata ukijaribu kukunja kwa njia gani, haukunjuki. Lastly, this is the age in which children acquire positive attitude towards their age mates, towards the environment, towards authority, towards education, towards health, and towards the many cultures that are in Kenya. What is your role? What should the child learn from you as a parent? Je, wewe kama mzazi, mtoto afaa kuiga tabia gani kutoka kwako? Masomo yametuambia kwamba ukimwona mtoto anavuta sigara sana, ni pengine wakati wake wa utotoni mama hakumpatia matiti ya kutosha, ndipo akiwa anaendelea kuwa anataka kitu cha kunyonya, and one of them is, unamwona mtu anavuta sigara ni kama VAT inaenda kufunga keshowe. Why? Pengine hakupewa maziwa ya mama ya kutosha. Na wale wanaokunywa zaidi vivyo hivyo, wakati wake wa kunyonya maziwa hakupewa nafasi mwafaka ya kupata maziwa huo. Later on in life, akishika glasi ya kumi kumi, it is like the breweries are going to close tomorrow. Rape, wale wanaobaka wengine. What is the reason? At this age, mtoto hakuelewa kwa njia ya kujua kwamba msichana pia ni mtu wa maana, mama pia ni mtu wa kuheshimiwa. So somehow the attitude was formed between age 0 and age 6. Akiwa mkubwa anaona msichana ama mama kama chombo tu cha kubakwa ovyo ovyo, because the values have not been taught at the right age. Hii age ya watoto hawa wa Joybells hapa, hii ni critical age. Critical. Ikipita, you will try, you won't bend them. Fighting. Ile environment ambayo mtoto analelewa ni environment gani? Is it an environment of quarreling? Is it an environment of fighting? Is it an environment of violence? Kama ni TV, ni vipindi gani mtoto anakubalia kuangalia? Is it fighting? Is it boxing? Is it wrestling? Ama ni kung fu? Na kama ni nyumbani, ni kawaida mama na baba kuhitilafiana. How do you resolve your conflicts? Is it in front of children? Is it in the confines of your bedroom? Is it in low tones or in high tones? What is the child learning from you? Whatever the child learns at this age, akiwa akifika umri wake huyu mwenzangu ambaye anapita hapa mbele, the child will unconsciously replicate. Unconsciously ataanza kufanya vile baba alikuwa akifanya. He will not refer to the father, but somehow mentally atakumbuka kwamba wanatendewa hivi. Wakinyeta wanatwangwa. Okay? Kikutana nao jioni wanabakwa. Si ndio? Because this is the critical age for teaching the right things. Na vichwa vya watoto wakati huu ni magnetic, ni kama spark. Ukimfundisha anashika, baadaye ana rewind, ana replay. So it is time for you not to let these children go to waste. Kwa kumaliza, Vile sasa kuna free primary education, elimu ya bure kwa shule za msingi, wazazi wengi wameonelea ni vizuri wachukue shortcut. Toa mtoto kwa nyumba, tumbukiza ndani ya standard 1. Legally, kisheria unakubaliwa kufanya hivyo, lakini kwa mtoto wako mwenyewe umemfanyia vibaya sana. Kwa nini? They lack basic skills and acceptable social behavior. Standard 1 atafika kwa maana amefika miaka 6, lakini basic skills and social behavior hana. Pia hana attitudes and values ya kukaa na watu pamoja. Ya tatu, hana basic scientific and mathematical skills and concepts, na zile basic concepts za language. Hana hata manners, hajui please, hajui thank you, lakini ametumbukizwa ndani ya watu huko standard 1. Kwa hivyo, if you want to take a shortcut, take it at your own risk, at the risk of your own child. Kwa maana nilipoona hawa watoto wana graduate leo, I've seen a lot of things in them. And you cannot know those things in those children mpaka ulete wako hapo na apitie sehemu hii ambayo hao wengine wamepitia leo. What is your obligation as a parent? Jukumu lako ni gani wewe kama mzazi? Kazi yako ya kwanza ni kwamba identify a school that provides both a conducive social, moral and academic atmosphere for your child. Ya pili, struggle and pay fee for that child. Ya tatu, provide school uniform for that child ili asionekane ashamed mbele ya wengine. It is important to start making your child feel proud, feel confident. Mtoto akivaa uniform anakuwa na confidence, lakini ikiraruka huko confidence inarudi chini, inapunguka. Nobody wants a child who is trembling akienda shuleni kwa maana hana uniform. Ya tatu, talk to your children. Wengine wetu kama wazazi tumezoea kupata watoto na makosa tu, kutoa mtoto makosa. Nani ameweka hii kijiko hapa? Nani ameweka hii panga hapa? Mbona koti yangu bado iko nje? Wapi sehemu moja ya slippers zangu? Your questions are wapi, don't, never, who, why, what. Mtoto yako ana grow up na ridicule. The child grows up without a positive self-image. Kwa maana every time anakuwa criticized. Do you have time to say, "Good morning, my daughter"? Do you have time to say, "Thank you, my son"? Do you have time to say, "How was school?" Do you have time to ask, "Teacher anaendeleaje leo? Rafiki zako ni akina nani?" Aha. Do you have time to converse with your child bila kumtoa makosa? Lastly, provide nutritional support to the child. Okay? Kama leo ni omena, kesho iwe ni sukuma. Kama ni miroho ama saga, iwe ni saga. So that the way you keep on changing that diet, the way you benefit as an adult, vile vile mtoto ata benefit. Sijasema iwe ni steak, sijasema iwe ni tilapia. I've used the most basic. Omena, saga, but that basic green leaf is important for the nutritional support ya mtoto wako. Provide the child with both time, space, and the right atmosphere for play, relaxation, and recreation. Mtoto ambaye hachezi hasomi, hata akisoma hapiti. Wewe mzazi ujue mtoto anahitaji wakati na nafasi ya kucheza, angalau kucheza kidogo. Mchezo ile hata wewe ukiangalia unaona ni mchezo unaofaa. Lastly, shule, wakurugenzi wa shule, wasimamizi wa shule wakiuliza support of learning materials kutoka kwako kama mzazi, it is for the benefit of your child. Hebu ikiwezekana, tafuta na upeleke kile mwalimu anauliza. It is important for your child. As I look at those children, today is 2004, in the month of October 2020, hawa watoto watakuwa wamevaa kofia hii meter board ya degree.
And how I wish these 20 children to be graduating in either one college or 20 different colleges, wakipata ile degree kamili. Mimi na wewe tukiwa wakongwe, lakini tumekaa huko nyuma tunawashangilia. That is my hope, and that's my wish, and that's my prayer for these children. Health. Wazazi wengi hawataki kuzungumzia health ya watoto wao na walimu. Zile enzi za kuficha watoto ambao wana vilema, enzi hizo zilipita. Expose them. Kama hasikii vizuri ni masikio, discuss with the teacher. Kama ni kuona, discuss with the teacher. Kama ni ya kichwa, discuss with the teacher. There's no problem. The teacher is a co-parent. Angependa akusaidie, lakini hawezi kukusaidia bila kujua shida zako. So share with the teacher. Maybe through the teacher you'll get help. According to the child, you are the strongest person in his life. According to the child, you are the best cook in the world, kama wewe ni mama. According to the child, you have all the answers to the child's questions. Wewe ni moving dictionary ya mtoto. Eh? Daddy, hii ina maana gani? Mami, hii ni nini? According to the child, you are the kindest, most loving person in the world. Kwa maana wewe ndio unaleta ugali, wewe ndio unaleta sweet, wewe ndio unaleta ile ndizi, wewe ndio unaleta ile sehemu ya miwa. You are the kindest, most loving. You are the one who remembers the sweater wakati iko baridi. And that is what the child knows. Why am I saying this? Kila mzazi anajua haya yote. Kwa nini ninarudia? Your child grows up looking forward to be like you. Okay? Child grows up looking forward to be exactly like you mama ama you baba. Kwa hivyo, the example you set today is a template for the child in the future. So kama wewe ndio mwenye nguvu katika hiyo nyumba, what is the child learning from your strength? If you are the dictionary of the child's words, ni maneno gani mtoto anasoma kutoka kwako? What kind of answers do you give? What kind of behavior does the child pick up from you? Tuwasaidie walimu tafadhali, kwa maana mtoto anazingirwa na nguzo tatu: mwalimu kwa upande moja, wazazi kwa upande moja, shule kwa upande mwingine, na community na rika zake kwa upande wa tatu. Lazima tuungane sisi watatu kama nguzo, tusaidie watoto. Mwalimu ashikamane na wazazi, wazazi pamoja na community, ili watoto tuwaweke katikati, ili waweze kuwa watu wa maana katika siku za usoni. Thank you very much for listening to my short speech in English. Na kwa kurudia kwa kifupi kwa Kiswahili, wageni waheshimiwa, wazazi, walimu walikuwa wamewekwa pamoja wakiwa na dhamana kubwa hasa kwa wanaume. Sababu na umuhimu wao ulikuwa ni kumpa sifa na heshima mzee au baba mwenye mji. Watoto, mifugo pamoja na wanawake walihesabika kama mali ya mzee. Mzee mwenyewe alijivunia wingi wa mali hizo bila kutilia mkazo elimu yao wala hali yao ya afya. Kukawa na enzi za masomo ya kidini ambapo chanzo cha maisha, tabia, magonjwa na matendo ya watu yalibainishwa kuchangiwa au kusababishwa na dhambi ya wazazi ama dhambi za ukoo na dhambi za mababu. Watoto wachanga wakawa wanatandikwa vibaya hata kusababisha majeruhi mabaya sana, lakini vitendo hivi havikuonekana kuwa mabaya hasa. Watoto wengi wakafa kutokana na magonjwa kwa sababu ya kufanya kazi ngumu za watu wazima kama kuchunga mifugo, kuchimba migodi, kuvua samaki, kuvuna kahawa, kuchimba chumvi baharini na kadhalika. Umuhimu wa masomo katika shule za malezi ni dhahiri na ni kama zifuatazo: kujifunza chanzo cha elimu ya hesabu, sayansi na lugha, Kuweka msingi wa maisha thabiti wa kiroho. Na majukumu ya wazazi kama nyinyi ni kuhakikisha kuwa tabia zenu ni yale yanayoweza kuigwa na watoto ili kuwawezesha kuishi vizuri katika jamii. Ya pili, kuwatafutia watoto wenyu shule za maana ili kuwawezesha kupata msingi thabiti wa kimasomo na maisha kwa ujumla. Ya tatu ni kuwalipia watoto wenyu karo za shule vile inavyotakikana na kuwapa watoto vifaa vya masomo shuleni ili kusaidia kazi ya walimu. Ya nne ni kuwapa watoto nguo rasmi za shule ili wasije wakaona haya wanapoenda shuleni. Kupata hiyo ni kuwapa watoto nafasi mwafaka wa kusoma, kucheza, kuzungumza au kutoa maoni yao wakiwa nyumbani. Katika boma nyingi watoto hawana nafasi ya kutoa maoni, na mtoto akikaa na maoni yake ndani ya roho yake, basi siku moja atalipuka. Na kikilipuka, nyinyi wazazi mnajua. You thought the child was good after 10 years, amerebel against you the father and you the mother, because there was no space ya kutoa maoni. Na pia msaidie walimu kurahisisha kazi yao kwa kutilia mkazo masomo ya homework. Mwalimu akituma mtoto na homework, it is your duty to make sure that mtoto anafanya homework yake. Hata kama haukuenda shule, mpatie turubai amalize homework. Hapana, mpatie light amalize, ili kesho asiwe na tabu shuleni. Mna bahati ya kuwa Joybells ni shule inayosimamiwa kwa njia thabiti. Watakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka.
Wanapiga picha lazima wawe tayari kabisa na picha zao, na kama umekuwa umesinzia kidogo, sasa lazima uamke na uone ni nini inafanyika. Tutawapatia hawa watoto certificate ama cheti zao ambazo wame.
Guest of honor, I want to present to you the following 20 pupils who have now completed the pre-primary school course and are ready and capable to join Standard 1 classes in any primary school, locally and abroad, that you may present to them certificates of excellence as a proof of this great achievement.
Have these young scholars been taken through the prescribed preschool curriculum as developed and approved by the government and with the support of well-trained and qualified teachers?
Yes, they have.
I would be delighted if you present these young scholars in alphabetical order of their surnames, and when called, I would like to see each pupil come forward and receive his certificate from me in the witness of all these parents and the whole congregation here today.
So we are going to start with Akinyi Odhiambo Daniela,
Well done, Akinyi, and best wishes.
Akinyi Ebei Cindy,
Well done, Akinyi, and best wishes.
Ibrahim Mwawaka Sadiq,
Well done, Ibrahim, and best wishes.
Jahenda
Best wishes.
Kezia Auma Kwe Lavenda,
Well done, Kezia, and best wishes.
Hapoya Amunga Stacy,
Well done, Koya, and best wishes.
Kipkeikei Musimi Dominic,
Well done, Kip KK, and best wishes.
Midecha Malijambo Sali,
Well done, Midesha, and best wishes.
Macray Odalo Dadwin.
Well done, Macray, and best wishes.
Mugasia Mayoga Purity.
Well done, Mugasia, and best wishes.
Mahaya Wisdom Maynard.
Well done, Mahaya, and best wishes.
Nyabari Nyarigi Brian.
Well done, Nyabari, and best wishes.
Nyambura Shimanga Grenada.
And best wishes.
Nyonga Evans Emmanuel.
Well done, Nyonga, and best wishes.
Zieli Kibe Snyder.
Well done, Zeli, and best wishes.
Otieno Onyango Frederick.
Well done, Otieno, and best wishes.
Omondi Ouma Austin. Oyugi Juma John.
Well done, Omondi, and best wishes.
Omega Mole Nelson.
Well done, Oyugi, and best wishes. Well done, Omega, and best wishes.
Wachera Mwangi Ann.
Well done, Wachera, best wishes. You have all witnessed the great achievements made by these young scholars. It is upon the parents to ensure that they support them as required so that they succeed in all the tasks ahead of them in life. May the Almighty God bless you all, and thank you very much.
Before the guest of honor sits down, we would request him to present prizes to some of the very good pupils, the best that we've had in pre-unit during the year. These are part of the graduating students. The names will be called by Teacher Eunice.
Now we are now in academic, and these are end of term exam, what we did. Position 1 in pre-unit, we have Lavender Kezia Auma being position 1.
Thank you very much.
Position 2, we have Brian Nyambari Nyariki.
Thank you very much, Brian, and well done.
Position 3, we have Macray Dadwin Odalo.
Thank you very much, Dustin, and well done.
And we have those who are their attendance during the year, regular attendance. They have never been absent. They come early, so it is good to reward them. On the side of attendance in the unit, we have John Oyugi.
Kuja shuleni bila kuchelewa na kuja kwa saa John Yugi. Well done.
Cleanliness. There's a boy who has maintained cleanliness all the time. When you look at him, he's always clean. Brian Nyabari.
Katika usafi, kiongozi leo ni Brian Nyabari.
Discipline. We have two people. There's Daniela Akinyi, Stacy Akwaya.
Kwa kuhifadhi nidhamu ya hali ya juu, Daniela Akinyi ndio kiongozi leo. Sana Daniela. Great. And sharing in the tuzo ile ya discipline na nidhamu ya hali ya juu pia ni Stacy. Thank you, Stacy, and well done.
Wamefanya kazi kubwa sana na tuzidi ku wa encourage ili wawe wakiendelea hivyo hivyo. Asanteni. Kwa hivyo mgeni mheshimiwa, sasa utakaa. Asante. Peana zawadi. Ningependa kuwajulisha kuwa tuna wageni wengine hapa ambao pia tuliwaalika na ni vile hatukupata nafasi ya kuwajulisha kwenu, na ningependa kuchukua nafasi hii kuwajulisha kabla tuendelee. Na mwalimu anaitwa Jennifer Gikonyo. Jennifer anafunza katika shule ya Erigen, na hii shule ni shule ambayo inafunza watoto kama hawa na pia inafunza walimu. Hao walimu ambao umeona wamefanya kazi kubwa hapa na ambao wanazidi kuelimisha watoto wetu wametoka hiyo shule. Yeye amekuwa anawafunza na wakishahitimu wanakuja na wanatusaidia hapa na wanafunza watoto wetu. Ningependa Mwalimu Jennifer.
Praise the Lord. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Sijui niseme nini.
Karibu.
Asante. Our guest of honor, the director of Joybell, the headmistress, the teachers, the parents, and the children at large. This afternoon, I feel proud to stand in front of you. Sababu yote ninaona hapa imetoka hapo, imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio tumesema God is good all the time. For if it was not for God, could we be here? The children belong to God. We belong to God. As the director has said, the guest of honor, who is my colleague, and a teacher to the teachers you have seen, and I being their manager, as he is the director, I'm the director on the other side. I don't know what to say because I have seen wonders. I have seen wonders. Actually, you agree with me that you have all seen wonders. And I believe the teachers who are with the teachers in Erigen, can they stand up wherever they are, because I can see their friends are here supporting us. The teachers are me. One of them is the headmistress in college. The others are their colleagues in college. And all these students you have seen and teachers you have seen have all qualified to be teachers of the young children. I'm not ashamed to say so because I've seen what they have really done here. They will be graduating on 17th of December, as you have seen the children graduate. So we expect all of you in Joybell to come and join us in Erigen on 17th of December and see what these teachers have for you and for your children. And for your children. My name is Jennifer Muthoni Gikonyo, as I've been told. I'm as well a head teacher in one of the schools in Buruburu. We are still having the same occasion, the same function on 25th of November, that is next week, on Thursday. Please do come and see what our children are doing there in Buruburu.
Feel proud and come. Nobody will ask you what you have come to do in Buruburu Church of God. I know most of you have ever heard of Buruburu Church of God. Whatever has been taking place there, I want to assure you today that God is the Buruburu Church of God. The children there are wonders, the parents there are wonders, as you are today here. Madam Director, Mr. Director, I don't know what you wanted me to do, but I'm happy and I feel proud. God bless you. Thank you.
Thank you very much, Jennifer. I would also want to introduce to you another guest who, those who are here early enough found that he was already here. And this is none other than Pastor Reverend Eli Kowonda. Reverend Kowonda, those of you who fellowship there maybe know him, and those of you who do not know him, today you have heard him speak or you have seen him around. Eli, can you just say a word to the congregation?
Hello. Hello. Bwana asifiwe. I'm so glad for having here earlier for the who are here, kwa wale wachache tulikuwa nao na hata mgeni mwingine alienda na tukabakia. Mimi nataka sema neno moja mbili tu. Moja inatoka kwa Proverbs, Methali 22 verse 6, nasema, "Train up a child the way he should go, akiwa mkubwa hataiwacha." Na lingine ni Thesalonike 2:3 and 10 ambayo nasema usipofanya kazi usile. Adamu aliwekwa katika ile gadeni, aliwekwa afanye kazi. Mimi nina furaha sana hapa, na kwa vile ndugu kijana amesema ni kijana wangu shuleni, kwa sababu wachungaji wanaitwa pastors ama wanaitwa fathers, ni fathers na father ni Kiswahili nini? Baba ya watu. Na furaha ya baba na kukaa chini kuona kazi ile watoto wake wanaweza kufanya. Ni kazi kama hii, ni kazi kubwa, hata mimi nashangaa. Basi Mungu awabariki kijana na dada na msichana. Na kabla nimekaa chini, nataka pia kusimamisha wazee zangu ambao tumefadha hawa nao. Wazee please, na hawa wawili wasimame pia, ndio baba wa Samuel. So, baba na mama wa Samuel. So nikiwa hapa tukiwa wazee, unaona kazi ile vijana wetu wanaweza kufanya. We are too much proud. God bless them na God bless you parents.
Wazee, na sasa sitawaita kwa maana tayari wamesimama na wamewasalimia. Ili tuweze kwenda haraka, nitamuita Mwalimu Jennifer tena kuja na kuwapatia watoto wengine pia ambao wamefanya vizuri katika madarasa mengine zawadi zao, na ningependa pia kumuita Mwalimu Eunice ili aweze kuwakilisha hawa ama kuwaleta mbele hawa watoto ambao wamefanya vizuri.
We are now going to start with positions in class. Now all classes, the school as whole. We have Nursery B, number 1, Hamdi Abdul. Parents.
The parents, wazazi wa hawa watoto,
Saa hii nasikia wanakula, sasa itabidi wazazi wachukue zawadi. Nursery, we have that was Nursery C. Nursery B, Janet Achieng, number 1.
wazazi.
Kuna baby class na kuna wale walifanya mtihani. Hawalali tu na kuiba, wanasoma, na kuna wale wamesoma. Millicent Nabwire. Same baby class. Agnes Muhonja.
Parents.
Number 2. Nursery C, Beryl Mboya. Nursery B, Faith Wanjiru. Nursery A, Lilian Alusa.
Mama Lilian. Mama Lilian Alusa.
Baby class, John Mweti. Tuko kwa third position. Felix Odhiambo, number 3. Nursery B, Felix Odhiambo.
Siri kununue vitabu mingi ya.
Nursery C, David Zaumbi. David Zaumbi. Baby class, Lewis Shivachi. Hilton Owino, Nursery A. Aya, position tumemaliza, sasa tunaingia upande wa attendance, cleanliness, discipline. Sasa tunaanza na attendance. Wale wanakuja shule kila siku asubuhi. Eric Chemugen, baby class.
Mama Ellen.
Brenda Mora, Nursery C. We have Joshua Isabwa. Dennis Ouko.
Tuko upande ya usafi, cleanliness. Brian Gogo, Nursery C. Nursery A, Fatuma Ali. Mercy Wangari, Nursery B. Baby class, Levis Inyangala. Haya, upande discipline, Wendy Kadhoni. Flavian Sakwa, Nursery A, Flavian Sakwa. Cecilia Noel, Nursery C. Sasa wa mwisho Faith Mweni, Nursery B.
Wazazi wa Joybells, sijui mnaweza sema nini sababu Mungu amefanya maajabu. Amefanya nini? Na hiyo siku kanisa tumekuwa na namba 1, namba 2, namba 3, hata wale wengine hawajafanya vizuri. Kila mtoto amefanya vizuri, ni vile kuna kiwango. Sisi wote hatuwezi tukawa hapa level moja. Kwa hivyo kama unaona mtoto wako hajafika hapo, kesho au mtoto wako atakuwa na
Watoto ambao bado tutazidi kuwa nao hapa mwaka ujao, na tungehimiza wazazi wazidi kutia bidii, wasaidie watoto wote ili ikifika mwisho wa mwaka tuweze pia kuwapatia zawadi zingine na shughuli zake. Asante.
Na tukiendelea na programu yetu, haingekuwa tunataka kuita wazazi watatu watupatie maneno machache kuhusu shule hii ya Joybells na kuhusu hii ile maono wako nayo kwa watoto wao na kwa walimu na kwa shule. Na ningeanza na Vincent Odalo. Vincent Odalo ni mzazi mmoja na ningemuuliza atupatie maneno machache.
Honored guests, parents, teachers, and the entire Joybells Academy. Yeah, my name is Vincent Odalo. I'm a parent of Davin Odalo in Joybells Academy. And for now, I've been called and I'm supposed to give some thanks and also to add for those who are still here with their kids. Now, Davin Odalo is going out plus other pre-unit candidates. But there are some whose pupils are still here in Joybells Academy. In fact, kwa Kiswahili mimi ningeshukuru tu hii shule hii ya Joybells. Wametufanya hata sisi wazazi tunapata kazi rahisi na watoto wetu. Mimi mwenyewe niko na mtoto hapa Joybells, na kwa saa hii atakuwa next year atakuwa ameenda class 1 to any school outside there. Lakini how I wish Joybells pia nimejua mmefurahia na tuzidi tu kuwa hapa Joybells. Mimi bado nitaleta tu hata watoto. Hata nitatoa wengine ushago niwalete huko. Asante.
I will now call the next parent. Please give us also short remarks. Mama Andolwa.
Namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa hii nafasi ambayo ametuazima nayo, tumepata kukusanyika hapa tukijua kwamba si kwa hekima yetu wala kwa nguvu zetu. Bwana asifiwe. Mimi kwa upande wa shule hakika nawapatia congratulations walimu wote na wazazi kwa ile combination tumekuwa nayo, hasa tumeona mkono zaidi ya yote mkono wa Bwana ukituongoza. Bwana asifiwe. Kwa sababu shule ilipoanza, nafikiri tulianzia huko, wangu alianza baby class, bado tukiwa pale na tukaidharau, lakini baadaye kwa upendo wa Mungu ama kwa nguvu zake tumeona yale hata sijawahi ona. Bwana asifiwe. Kusema kweli, nimekuwa na furaha ile hata isiyo na kifani, kwani hata sisi wote tumesoma nursery ama tumeenda, lakini ukiangalia ile tulikuwa tunatoka tu tumediscuss hapa tukisema tulikuwa tunafanyiwa hii tunapeleka standard 1, hatukujua chochote. Na tena nawapatia sifa sana walimu, hasa sifa zangu zaidi ziendee mwalimu wa nursery B, kwani ile kazi amefanya kwa huu muhula moja ama miezi mbili imekuwa ni kazi nyingine yani ya maana sana. Na tena kile nawapatia congratulations kwa upande wa walimu, kwa wale ambao watu mnaelewana, ukiwa na shida ni watu wanaelewana. Tuliona walianzisha mpango wa chakula tukaona itakuwa ngumu, lakini si imekuwa rahisi. Wote si tumefurahia. Hata mimi huwa na enjoy juu mimi nakwanga jua kali, sitaki kujua ya nyuma, lakini sasa na enjoy, si ni hivyo? Haya, upande tena wa discipline, watoto wamekuwa na discipline. Upande wa masomo wamekuwa ni kiwango ya juu. Kwani wangu ni baby, sasa ni pre-unit, yule ataenda kwa pre-unit. Lakini hata ni juzi nilichekesha mwalimu, nilikuwa naandika mambo yangu, niko busy, nikasikia mtoto anaangua kicheka akicheka yale nimeandika, niliona aibu sana. Jambo ambalo mimi kusoma nimekuja kujua nikiwa standard 5 ndio nikaanza kuunganisha maneno. Lakini mtoto akikuja na homework hata siku hizi sijuangi anafanya aje. Kwa hivyo congratulations inaenda kwenu, na hasa zaidi kila ninawasihi tuweke Mungu mbele na wazazi na walimu tushikane, Mungu atatenda maajabu. Hata vile tunalia ati iwe standard 1 iwe standard 3, kwa nguvu zetu na kusema kwa mdomo haitaweza, bali tutaomba hekima na tukishikamana, najua.
Kwa mzazi mwingine Mama Mweti akifuatiwa na Mama Ilsavwa.
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Hebu pindua macho upige round. Uniambie umeona nini? Kuna mtu anabadilika. Mimi nimeona mkono wa Bwana. Umeona nini? Mimi nimeona mkono wa Bwana. Umeona nini? Mkono wa Bwana. Nimeona mkono wa Bwana. Nikitazama kwa wazazi, kwa walimu, kwa wakubwa wetu, kwa watoto na kwa kila kitu nimeona Mungu. Jambo ni moja tu nitakaweza kusimama na kusema ile ya maana. Nimeweza kuona ya kwamba jikalishe vile ulivyo, naye Mungu akutumikie vile. Nimeona Bwana ametenda kazi Joybells. Nikitazama kuanzia kwa wazazi wamefanya kazi nzuri, tena pili kwa walimu wamefanya jambo la maana. Kwa siku ya leo nimeweza kujua mengi ambayo sijajua. Nilileta mtoto ako baby class anaitwa Alvin Mweti. Ni mtoto wa baby class, alikuwa anaimba vizuri kuona mama akalia. Akajua ya kwamba kumbe mama ako karibu. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba kama wewe ni mzazi usikose upendo kwa mtoto. Kitu ya maana, mpende mtoto na kile kitu utamuelekeza kwa upendo ataweza kutenda. Upendo unaanza kwa nyumba. Hata wazazi sisi tunatakikana tujue. Shule mzuri kwanza kwa nyumba. Shule mzuri kwanza wapi? Kwa nyumba. Muite Mungu akuwe mwanzo na mwisho. Na Biblia inaniambia ya kwamba mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Na hapo sasa sisi wazazi hata hatujafika wapi. Hebu jiulize, kwa kulea niko baby class. Na Biblia inaniambia mwisho wa mtu ndio mwanzo wa Mungu. Maisha ni maishani kwangu nijitoe na nitie bidii kwa ule mtoto wangu, ndio naye Mungu pahali nitafikia ataweza kunifunulia na kunionyesha mwisho wangu. Tuwe na imani kwa watoto wetu, sisi wenyewe tuwe na imani kwa nyumba zetu. Kitu cha pili, sisi wenyewe tuko na hali ile na ile, wewe mwenyewe unajijua, lakini hata kuwe vile, tung'ang'ane juu ya watoto. Kitu ya maana, hesabu, masomo kwanza kwa mtoto, msingi wako utakuwa mwema. Nashukuru kwa kila kitu, Mungu anaweza, jipe bidii. Barikiweni sana.
Wageni wetu wote hamjamboni. Mimi niko na shukrani tu kwa siku ya leo. Nashukuru sana kwa vile tumefika hapa. Ni siku njema kwa sisi. Ile tu nitaongea juu ya walimu. Hao walimu wanatufanyia kazi nzuri sana kwa watoto. Hao ndio wanadila nao kutoka asubuhi mpaka jioni, na hiyo ni shukrani. Kwanza mwalimu wa baby class ako na kazi ngumu sana kuanzisha watoto wadogo kama hao mpaka wakuja wasome. Na nitaongea kuhusu na watoto wakitoka kwa nyumba wamevaa full uniform wakikuja shule na kurudi jioni, unakuta mtoto sweta yenye ametoka nayo shule hana. Sasa hiyo walimu tutasaidiana pamoja na wazazi tuangalie watoto wetu wadogo kuhusu vitu kama hizo. Ni kweli ama hakuna mzazi anapoteza vitu ya mtoto wake hapo? Iko. Kwa hivyo tutasaidiana na watoto na walimu tusaidiane na wao tuangalie vitu za watoto zenye wametoka nazo nyumbani. Mimi sitaongea mengi, mengi wameongea, hatutarudia maneno mengi sana. Ni hayo tu, na mbarikiwe.
We are coming to the close of our ceremony today, and I would like to call for, but I will not say much. I will invite Mr. Samuel to come and give the vote of thanks. Samuel.
Guests of honor, invited guests, parents, children, ladies and gentlemen, I'm so happy that this has happened. We are so happy as a school that you have had time to join us and to witness this very important occasion, which has been the graduation ceremony, the prize giving, and also the school closing day. As I finish and as I make the closing remarks, I want to remind you that the school will reopen on the 4th of January, which is going to be Tuesday, and we expect to see all the children that we've had, except those who are going to Standard 1. We want to see them back to school. We also want to see more children coming from the parents here and other parents. I have already said a lot which is going to happen with the grace of God next year, and we want to request for your support throughout the year again, as you have been supporting us in the years that have gone. There's a lot that has been said by the parents. There's also a lot that has been said by our guest of honor. There's a lot that has been said by the invited guests. And now it's upon us, it's upon you to heed that and to put it into practice. As far as the school is concerned, we are going to continue providing the support that we should provide and which to us is actually a call that we need to provide. So we look forward to you playing your role and us playing our role so that we can both meet somewhere and ensure a solid foundation for the child. As I finish, I would want to specifically thank our guest of honor, who is a very, very busy person, for having had the time to come and grace this ceremony. It is not so easy that you call somebody and that he takes the time to come and join us or and join you and preside over such an important occasion. We want to thank him very, very sincerely. And we want to thank you, parents, for all the support and for availing your time to come here. With those very few remarks, I just want to wish you again a Merry Christmas and a happy and prosperous New Year.
Your cooperation, your patience with the closing prayers and to bless the food.
Nimeona wandugu wetu Waislamu hata na sisi pamoja, na hatuwezi kuwawacha nje. Ndugu, kuja uombe wewe tu, sababu na shati. Yes, just come and pray. Nyuma yake dada mama atatuombea chakula na mimi nita close. Kuja, kuja classes. Kuja mbele uombe Allah. Yes, sisi wote hata kama kuna Hindu hapa ili tuende sambamba, si ndio? Kuja omba, mama kuja ombea chakula na mimi nitaomba.
Niombe nini sasa? Mimi sijui hata Kiswahili.
Omba na hiyo lugha tu. Asante.
Asante sana, Mungu akubarikie nyinyi walimu ile nasomesha watoto wetu. Maana yake wali anasema kitu ya bure haisaidii. Mfano wali anasema sadaka hailishi nyumbani yako. Mfano kama mtoto napeleka shule ya bure, hakuna kujua hata kidogo. Sasa mtu nashukuru sana wale nasomesha watoto wetu. Barikiweni sasa.
Asante. Asante. Allah Akbar, eh? God is great. Allah Akbar. Ombea chakula.
Haya, tutafunga macho na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, tuko mbele yako saa hii, tunakushukuru sana kwa wakati umetupa chakula Baba, tunataka kuchukua kwa mwili na damu Jehova. Tunataka saa hiyo tumechukua, ubariki kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Basi tusimame kwa baraka. Tusimame. Tusimame basi tuseme neema pamoja. Pengine tumekaa sana na basi nitafunga kwa maombi. Basi pamoja neema, neema Bwana wetu Yesu Kristo, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Utakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. E Baba Mwenyezi Mungu, tumekaa hapa tukiwa ndani yako. Mambo hizi tumefanya leo, hata mambo walimu wamefanya mwaka 3, wazazi pia wamesafisha watoto na kuwalisha mwaka hizo zote kutoka tumboni. Mungu, kazi yayo si kazi yao peke yao, ni kazi yako. Wewe ndio uliumba watoto kwa tumbo yao na hata ukawapatia nafasi kuleta shule. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru o Yesu. Utubariki tukienda nyumbani kutoka sasa baada ya lunch. Mungu tubariki, tubariki Krismasi, ubariki mwaka mpya, ubariki shule ikifungua tena. Tuombea Eunice, tuombea Samuel, tuombea walimu wote, tuombea wazazi, tuombea watoto wale sasa wanatoka kwenda kwa shule yale mwingine. Mungu, neema na baraka yako walinde. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu tuomba. Amen. Amen. Basi tukae wazi ingine.
Kwa bidii, ndio akilipa karo kwa bidii.
Sawa. Sawa. Ama pamoja na mwalimu. Sawa. Sawa. Ngoja. Beti
Hii
Sawa.
Sawa.
Worship, wakel worship. Ka wasekelo worship, wachak wakel namba.
Tuna zawadi hapa tutampatia mgeni wetu mheshimiwa kwa ile kazi amefanya. Kwa ile nafasi mgeni wetu mheshimiwa, zawadi hii. Reverend Kugonda.
Bwana asifiwe tena. Hatuchoki. Hata na mimi kazi hii, kwa sababu nimefanya kazi mingi sana tangu tuanze. Naona wazee wenzangu hawa kama mzee huyo baba yake Eunice alitembea safari kubwa sana, hata toka hapa bila kufanya kazi. Mzee, kuja unisaidie kidogo. Hata mzee baba ya Samuel, kujeni tushukuru our guest of honor. Tukipeana hii, wacheni chakula tu, tunarudi chakula. Tupatie, ndio tupatie hii zawadi company yangu hii. Guest of honor, kuja ureceive hii kitu kutoka kwa mkono yetu sisi watatu. Okay, tupige makofi.
Hapana, mimi nasema tu ameinterfere na my appetite. I'm almost losing my appetite because of his law.
Okay. Okay.
Huyu kama mlisikia vizuri vile wakati alikuwa akiongea, mafundisho ambayo anayo, we only grateful for that. Thank you.